Katika kupambana na tatizo la mimba kwa wanafunzi, shirika lisilokuwa la kiserikali la Camfed Tanzania limeanza kutoa elimu ya stadi za maisha kwa wanafunzi wa kike waliopo shule za sekondari mkoani Morogoro ili waweze kujitambua na kukabiliana na tatizo hilo. Mratibu wa Camfed halmashauri ya Morogoro Bi Stumai Kaguna amesema hayo pembezoni mwa mafunzo ya siku 5 kwa wasichana 50 ambao waliwahi kufadhiliwa kimasomo na shirika hilo, ambao watakwenda kutoa elimu hiyo katika shule za sekondari ambazo walisoma miaka ya nyuma. Amesema kuwa lengo la programu hiyo ijulikanayo kwa jina la Dunia Yangu Bora ni kumwezesha mtoto wa kike kukabiliana na changamoto za kukatisha masomo ili aweze kutimiza ndoto zake za kielimu.
Kupitia programu mbalimbali. Miongoni mwa programu ambazo Camfed tunazifanya ni pamoja na programu ya utoaji wa elimu ya stadi za maisha kwa wanafunzi wa sekondari inayofahamika kwa jina la programu ya Dunia Yangu Bora. Programu hii tunafanya kazi kwa kushirikiana na wasichana ambao waliwahi kufadhiliwa na shirika la Camfed, ambapo wanapewa mafunzo. Baada ya mafunzo hayo wanarudi katika shule ambazo walihitimu wakati wa elimu ya sekondari na kuweza kutoa hiyo elimu ya stadi za maisha kwa watoto. Lengo hasa ni kuwasaidia watoto kuweza kujitambua, kuweza kutambua changamoto ambazo wanakutana nazo katika maisha ya kila siku, lakini waone namna gani sahihi ya kuweza kukabiliana na changamoto hizo, na mwisho wa siku waweze kumaliza shule wakiwa salama na kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia lengo lingine ni kuhakikisha kwamba tunaondoa mimba za utotoni, lakini pia kuongeza ufaulu, lakini pia na kutokomeza kabisa utoro.
Mwalimu Juliana Mtenga ambaye ni mwalimu mlezi kutoka shule ya sekondari Mikese, ambaye pia ni mkufunzi katika mafunzo hayo, anaelezea sababu ya kuwatumia wasichana hao, huku washiriki wa mafunzo hayo akiwemo Swaumu Maftaha Rajabu pamoja na Hidaya Ali wanaelezea matarajio yao baada ya kupata mafunzo hayo.
Sisi walimu tunafundisha mada mbalimbali kulingana na masomo tuliyosomea, lakini programu ya Dunia Yangu Bora yenyewe inajikita kabisa katika kutoa stadi za maisha. Nimesema kwa mfano, elimu ya kujitambua. Tunajua kabisa kwamba kama mwanafunzi atapewa elimu ya kujitambua, ana uwezo wa kutatua zile changamoto zake au ya kuishi zile changamoto zake na kuweza kufikia malengo yao. Tunajua kwamba wanafunzi wanapitia changamoto nyingi sana katika mazingira yao ya kawaida. Kwa hiyo wasichana hawa wao hawaishi na hawa wanafunzi kama walimu, ila wanaishi na hawa wanafunzi kama dada zao. Kwa hiyo wao wanakuwa ni washauri wakubwa kuwaongoza hawa wanafunzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nipo hapa katika kupata mafunzo ya ustadi ya maisha, yaani dunia yangu bora. Nitatumia mafunzo haya kwenda kuwafundisha wanafunzi jinsi ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali, lakini pia kuwaongoza wanafunzi katika kupambana, kuwa na matumaini juu ya kutimiza ndoto zao. Lakini pia nitaenda kushirikiana na jamii, pasi tu na wanafunzi, nitashirikiana na jamii katika kwenda kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika jamii.
Yangu baada ya kumaliza haya mafunzo, nikae mwongozaji bora kwa wale wanafunzi ambao nitakaokwenda kuwafundisha, nikawape kile ambacho nimefundishwa ili waweze kujitambua na kujithamini na kujitunza katika maisha yao.
Shirika la Camfed limekuwa likijihusisha na kuwasaidia wasichana waliopo katika mazingira hatarishi, na katika mafunzo hayo ya stadi za maisha kupitia mpango wa Dunia Yangu Bora imewashirikisha wasichana kutoka katika halmashauri 4 ikiwemo Gairo, Kilosa, Ifakara na Morogoro, ambayo imefanyika katika shule ya sekondari Kisemu. Rajab Mokiwa, Moka Media.